Kwa ajili ya kuiona Young Africans ikienda robo finali. Kwa hiyo sio riski. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tutajipanga wakati ujao tunakwenda nayo kwa ajili ya maboresho ya msimu ujao. Tumefanya kila ambacho tunaweza kufanya leo, lakini jamaa walikuwa wako beta sana kwenye kuzuia. Kuja Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli nyingine yoyote, walitafuta sare na wameipata. Kwa hiyo football imeamua, wameshinda wao, tumetoka, tutajipanga next time inshallah.
Tunaweza kusema kwamba Young Africans hamkuchanga karata zenu mapema kwenye mashindano haya.
Unapokuwa umetolewa kwenye mashindano, maana yake unakubali kusikia kila kitu. Na wewe ukiwa kiongozi unasikia, unakusanya yale ambayo ni ya kujifunza, unajifunza. Kwa wanaosema kwamba tukijipanga sawa, sisi tutachukua tunajifunza. Tumetoka kwenye Champions League last season tuliishia kwenye robo finali, hii tumeishia kwenye makundi. Inshallah tutarudi kwenye ligi hapa na CRDB, pia tupambane tutee makombe yetu. Basi ndio target tunafuatia sasa hivi.
Hali haya maandiko ya wachambuzi kuhusu rotation ya mwalimu na kuanza kwa Kennedy Musonda.
Pacome alipata malaria. Alipata malaria siku mbili kabla ya mchezo. Baada ya kutoka tu Mauritania, usiku wake alizidiwa na akawa ameenda kulazwa. Hakufanya mazoezi hapa Benjamin Mkapa, alikuwa amelazwa hospitali na jana yenyewe hakufanya mazoezi kwenye training ya mwisho. Mwalimu akamuuliza kama mwili wako unapata nguvu, akasema anaweza kucheza dakika 45. Kwa hiyo ni rotation ambayo imefanyika kwa sababu Pacome aliumwa malaria jana na alilazwa kabisa. Hivyo tumpongeze tu kwa moyo wake wa ujasiri, licha ya kuwa kwenye shida alirudi na
Shaban Kamwe huyu afisa habari wa Young African akiwa anatoka hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sura yake inaonyesha kabisa akiwa hana furaha na ambacho matokeo ambayo ameyapata leo. Ali Shaban Kamwe huyu.
Machozi, tunayo nafasi ya kumkanda kolo chuma zetu za kutosha na tukajifuta machozi. Kwa hiyo bado tuna muda ambao mashabiki tunaendelea kuungana kwa pamoja na timu yetu na viongozi wetu mpaka msimu umalizike. Ehe, msimu ukimalizika sasa tukaona tumekosa chochote, hapa ndo tunaweza sasa tukaenda kwenye mkutano mkuu tukazungumza na viongozi nini kimetokea msimu huu mpaka hali ikawa hivyo, lakini kwa sasa bado tuna nafasi ya kuendelea kupambania timu yetu.
Kuna namna ambayo itawaathiri kwenye ligi kuu kwa sasa tayari nguvu yenu
Haiwezi kutuathiri. Yanga ni timu kubwa sana, na ndio maana sisi kwenye timu yetu sisi kauli mbiu ya kwanza ni daima mbele nyuma mwiko.
pia kwenye ligi kuu tunaongoza, kuna mtu anaongoza pale.
Kama daima mbele nyuma mwiko, ina maana haya ya nyuma ambayo yameshatokea na hili la leo pia ni la nyuma, nalo tunaliona kama la nyuma kama ya nyuma mengine ambayo yamewahi kutokea. Kwa hiyo kauli mbiu ifanye kazi, daima mbele nyuma mwiko. Tusahau hichi cha leo kimeshapita. Yani hakuna namna. Kama kuna shabiki ambaye anaona hili litamtesa mwezi mzima, ameamua kuteseka babu. We pambana na huyo mtu ambaye anakutania, we taniana naye mpaka mwisho. We umana naye na usimkimbie. Kama inawezekana saizi kuna sehemu wapo,